Stori ya Marioo kudhaniwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na MimiMars, of course najua utakuwa hujaanza kuisikia leo. Ni story ambazo zimekuwepo kwa muda kidogo, na wote wawili of course kwenye interviews ambazo wamefanya wamekuwa wakikana hivyo kwamba hawana mahusiano yoyote yale ya kimapenzi, zaidi tu kazi ambazo ndo zimekuwa zikiwakutanisha, au sio? Na mara ya mwisho nimefanya interview na MimiMars, aliniambia kwamba hayuko single kwa sasa hivi, yupo kwenye mahusiano, kwa sababu nafahamu wengi walianza kujiuliza sana kipindi kile ambapo mambo yake na Diamond yameanza kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wakadhani na yeye yupo single kama ambavyo Diamond Platnumz yuko single. So kupitia interview hii aliniambia kwamba yeye hayuko single, na kipindi kile ambapo haya mambo ya picha zile video yuko swimming pool pale kwa Diamond zinasambaa huko mtandaoni ziliyatingisha kidogo mahusiano yake, lakini haikuwa mbaya zaidi. Sasa huyu ambaye yuko naye kwenye mahusiano hajawahi kumweka wazi kwa maana ya kumtaja, ila alikiri wazi kwamba ni Mtanzania. Na maswali of course yataendelea kuwa mengi, ni yupi ama ni nani ambaye anatoka naye, ni msanii ama ni mtu tu wa kawaida? Sasa wakati hayo yote yakiendelea, siku mbili zilizopita Marioo alikuwa akisherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa kwa maana ya birthday, ambapo kuna video hii inayosambaa mtandaoni ikimuonesha siku walipokuwa wakikata keki na Marioo amevaa t-shirt kwa maana ya jezi ya Barcelona, alafu nyuma imeandikwa MimiMars. Kwa nini ameandika hivyo? Hayo ni maswali ambayo of course mimi na wewe hatuwezi kuwa na majibu, lakini hii imeendelea tena kurudisha yale ambayo yalikuwepo kipindi kile, kudhani kwamba Marioo pengine kuna kitu kipo kati yake na MimiMars, kwa sababu haiwezekani from nowhere, hata kama ni rafiki kidogo kuna uspecial ambao Marioo anataka kuonyesha hapa kwa MimiMars. That's why ameamua kuvaa hii t-shirt ambayo nyuma ina jina la Mimi. Wewe umeichukuliaje hii?
Yeah, umesema uspecial, si ndio? Labda usikute kuna makubwa ambayo Mimi anamfanyia Marioo ambayo si hatuyajui. Labda kuna, unajua maisha bwana haya. So labda tu kuonyesha upendo, kumjali, pengine labda ameletewa zawadi ndugu yangu, ile t-shirt. Tukua zawadi ile.
Kwamba MimiMars kaileta. Sasa kama ni zawadi, Mimi ilitakiwa alete t-shirt ambayo imeandikwa Marioo. Pengine tuseme MimiMars ni shabiki wa Barcelona kama mimi, lakini ilitakiwa alete t-shirt ambayo imeandikwa Marioo. Kuleta yenye jina lake, kama ni yeye kweli kaleta, hatufahamu. Ina maana kuna kitu kingine hapo ama?
Au sikute basi ndugu yetu bwana Omari yeye ndo ameandika lile jina. So kuna sababu za msingi ambazo pengine zinapelekea paka mtu unaandika jina la mtu mwingine kwenye nguo yako. Tumeshuhudia mara nyingi, unakuta zamani mtu akinunua labda t-shirt ya mpira zile anaandika labda Messi, au zimeandikwa kabisa Messi, Ronaldo, nani. Kwa hiyo paka unakwenda unaandika jina la mtu, inawezekana kuna sababu za msingi zinapelekea paka muandike MimiMars kwenye nguo yake. Ndio maana pia sasa maswali yameweza kuibuka tena nyuma ambayo yalikuwa yanaendelea leo, watu wameweza kuibua na kuona pengine vipi inaonekana kama kuna nini kinaendelea. Lakini Marioo alishazungumza sana muda mrefu kwamba kuna mahusiano kati yake na Mimi. Umeona alishakataaga hiyo.
Yeah.
Labda sasa pengine labda watu walikuwa wakizungumza sana, wameamua kufanya kweli sasa.
Sijui kama ni hivyo, kwa sababu unaelewa tena mahusiano mengi especially ya watu maarufu waga wanakaa nayo hivyo. Baada ya muda inakuja kujulikana kwamba walikuwa wapenzi, pengine ni hata muda mrefu kabla hata ya watu pengine kuanza kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. So hatufahamu kama ni kweli ama tuamini hicho ambacho wao wanatuambia kuwa hawapo kwenye mahusiano, lakini kwa vitendo ambavyo vinaendelea vinaonyesha pengine kama sio mahusiano basi kuna uspecial ambao MimiMars anao kwa Marioo.
Ya, kweli kwa sababu nini? Unajua kama ningeona labda Lunya amevaa nguo imeandikwa MimiMars nisingeshangaa. Kwa sababu ya ukaribu ambao wako nao kwenye mambo ya kazi, yani imekuwa ni kama ndugu sasa wale, unajua zile, na iko hivyo. Lakini kuona Marioo amevaa nguo namna ile, ndio maana maswali yanakuwa mengi sana, kwa sababu ukaribu mkubwa hatuoni sisi, hawaonyeshi wao kama kuna ile bond ipo kati ya Mimi na Marioo. So kwa nguo aliyovaa ile na jina lile ni ishara ya kwamba kuna ukaribu mkubwa ambao pengine watu wengi hawaujui. Umeona, na hii inaonyesha kabisa hapo kuna vitu vingi ambavyo hatuvielewi.
Sawa, tukuachie wewe tuambie una mtazamo gani, kwa sababu kila mtu anaongea la kwake, na hiyo video of course ni video ambayo imekuwa ikisambaa huko kwenye mitandao ya kijamii na watu wakiendelea kuamsha zile hisia ambazo pengine tulishaanza kuzisahau Kwamba baada ya wao kukana tulishaanza kupoteza hiyo kuamini pengine hamna lolote linaloendelea. So kwa Marioo kuweza kufanya kitu kama hiki tena ni kama anarudisha yale ambayo yalikuwa yamepita mwanzo. Sasa ukiachana na hilo, lingine ambalo limekuwa lina trend mtandaoni ni story ya Z-ANTO na dada yako NICOLE. NICOLE yule wa bedroom. Ehe, yes. Jana kuna video pia ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wakawa wanajiuliza kulikoni, huu karibu wa Z-ANTO na NICOLE umekuja vipi? Video ambazo zimekuwa zina maswali mengi sana. Sasa NICOLE ameamua kujibu hilo kupitia akaunti yake ya Instagram ambapo ameandika, Z-ANTO sio mtu wangu, sio rafiki yangu. TZ ukimsalimia mtu tu ni kosa. Ni rafiki alikuja na Dani, mtoto wa mama. You guys exaggerate ish way too much. Kwa maana kwamba anasema Z-ANTO sio rafiki yake wala sio ndugu yake, ila tu alikuja na mtoto wa mama yake ambaye anaitwa Dani. Unaona, so anasema kwamba nyinyi watu mmekuwa mkijaribu kukuza sana mambo, yani kitu kidogo mna tayari mna connect, mnadhani kwamba pengine kuna chochote kinachoendelea. Lakini nilikuwa naangalia ile video kwa sababu kuna muda kama NICOLE akawa anamkataa Z-ANTO hivi, na Zedi yani alivyoenda kumsalimia kama Z-ANTO kaenda kama wanajuana sana, alafu NICOLE kama kaikataa hivi,
Kama namjua sana. Yeah. Ni kweli, kwa kweli ukiangalia video pale huwezi kabisa kusema kwamba labda wana mahusiano kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo, kama unavyosema kweli. Zaidi kama vile alikuwa akimkaribisha kumsalimia kwa ukubwa sana kama ni wana, lakini kweli mrembo kama vile alikuwa na unajua kwamba ya hivyo hivyo, lakini sio kivile yani. Lakini sishangai kuona watu mtandaoni wakizusha hivyo kwamba nini tena. Na unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama pengine wanajuana Zedi na NICOLE. Ndio maana pia amesema hapo sio rafiki yake wala sio ndugu yake. Lakini tu watu wameshangaa kuona wako pamoja, nini kimewaunganisha pamoja. Nikawa labda nawaza pengine labda kuna, unajua wote hawa ni huyu msanii, huyu ni video vixen, labda kuna masuala ya kazi pengine yanafanyika hapo. Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba kuna mtu ndo amewakutanisha.
au zaidi baada ya kuona vile akawa anataka tengeneza, kwa sababu inawezekana pengine Z-ANTO alikuwa anaitaka hii trend. That's why unaona hata kumsalimia NICOLE akawa kama kaingia sana yani, unajua kataka kuleta kwamba zile mtu ambaye umemzoea sana, kwa sababu ukiangalia video vizuri unaona kama kuna namna ambayo Z-ANTO alikuwa anataka kwenda kumkumbatia hivi, alafu NICOLE hakutaka hiyo muda mrefu sana, kaikataa ile, anamshika mkono hivi kauchomoa. So maybe NICOLE alikuwa hataki haya maswala yatokee, that's why hata yeye ameweza kuclear hii kitu sasa hivi kwenye akaunti yake ya Instagram, kwa sababu ndo hicho ambacho kinaendelea huko, watu wakijiuliza ukaribu wa NICOLE na Z-ANTO umetoka wapi.
Itakuwa Zedi ameshikwa na butwa.
Hebu toa nini?
Kashikwa na butwa baada ya kumuona NICOLE. Pengine labda hawajai kuonana, ndo mara ya kwanza, kwa kashikwa na butwa, afu kwenye akili yake pengine kaja nyimbo fulani ambayo ipo kwenye matengenezo, anatafuta video vixen. Alipomuona tu labda alivyo NICOLE, muonekano wake, akasema huyu anafaa, akashikwa na butwa.
Kashika na butwa.
Unaelewa?
Sijakuelewa. Tutagoogle kauli yako. Anyway, una mtazamo gani? Tuambie kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.